Furaha kushiriki katika mashindano haya ambayo Manyara wameandaa. Dada, mambo vipi?
Poa tu za kwako.
Safi mzima. Naona mmetoka uwanjani muda sio mrefu.
Yes.
Nini kimetokea pale?
Ah, tumekiwasha balaa.
We.
Yeah.
Unaonaje yani mwanzo na mpaka mwisho zawadi zitakuwa kwenu?
Yes. Yani timu yetu ni nzuri na tumejipanga.
We. Aha.
Yes.
Unaitwa nani na timu yenu pia inaitwaje?
Mimi naitwa Verosa Agostino na timu yetu inaitwa Tanlord.
Tanlord.
Yes.
Aha. Aisee, hongera sana. Na labda niweze kusema kwamba una neno gani la kusema hasa kwa hawa Manyara kuandaa au kufufua vipawa hivi vya netball Tanzania?
Ya, mimi na machache ya kusema kwa Manyara. Kwanza ni kitu kizuri.
Ndio.
Umeona kinatupa exposure. Umeona eh? Kwa hiyo tunawaomba wasiache tena kufanya mashindano kama haya.
Ndio, ndio.
Wafanye mfululizo yani ili tuendelee kujiimarisha zaidi na kufufua vipaji vingine vinavyokuja.
Ndio, ndio. Naona kuna wadada wako mitaani, lakini pia kuna wengine wanakuwa na vipawa. Unakuta mtu akisema mimi napenda netball, kuna wadada wanakatishwa tamaa, wanaambiwa bwana huu mchezo labda wadada wanakuwa wahuni, wanakuwa wanazungumzia vibaya. Wewe hili unazungumziaje?
Yani mimi ninachowahusia wadada ambao wanakuwa wanakata tamaa kutokana na hizo perception za nje.
Ndio.
Kwanza sio mchezo wa kihuni, ni kujiamini tu, kwa sababu mchezo wa netball tunaona sasa hivi taasisi nyingi zinashiriki.
Ndio.
Hiyo ni moja kwanza ya kivutio, umeona na kuleta heshima kwenye tasnia nzima ya netball.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kujiamini tu na kufocus na kujituma.
Ndio, ndio.
Umeona mambo yote yatakaa sawa.
Ndio. Labda una neno gani kwa mtu yote ambaye ataangalia, kwa kama kuna mtu anataka kudhamini mchezo huu wa netball ambao Manyara wamefikiria kufufua vipawa hivi vya netball. Una neno gani kama kuna mtu yoyote au serikali itoe support gani kwa mtu yoyote, taasisi na yeyote yule mwenye uwezo, una kitu gani ambacho unaweza ukasema kwao?
Yes, na maneno mengi lakini kwa sababu muda mchache itabidi niongee kidogo tu.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani kwanza kabisa tunataka wadhamini wengi kwenye hii tasnia ya netball kwa sababu bado wasichana wengi wanaogopa.
Ndio.
Pia serikali tunaomba tupe support ya viwanja, viwanja bado ni vichache, umeona.
Ndio, ndio.
Ndio maana hata tunashindwa kwenda mbele zaidi, umeona.
Okay.
Kwa hiyo mimi naona waboreshe viwanja zaidi na kuhamasisha pia hata kwenye media mbalimbali.
Ndio.
Kuwa mchezo wa netball ni mchezo mzuri, ni ajira, ni afya.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Umeona watu wamepata ajira kupitia netball. Umeona watu wanaimarisha afya zao na mambo mengine, ushirikiano, kufahamiana na watu, unatengeneza network mbalimbali.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wadau wasiache kwa sababu yani hao ndo tunaowategemea watakaosaidia sisi kufika mbele zaidi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Asante sana. Lakini pia niweze kuuliza kwamba una kitu gani ambacho mpaka sasa hivi toka umeanza kushiriki mashindano haya ya netball, labda unaweza ukasema kuna kitu ambacho mimi nimefaidika nacho sana ambacho yani sitosahau katika maisha yangu?
Ya, kwa mfano kama mimi netball imenitoa sana, yani nimesoma degree yangu.
Ndio. Ndio.
Yani sehemu moja ya kupata kipato cha pesa ni mchezo wa netball.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nacheza huku najilipia ada.
We! We!
Japokuwa familia pia ilinisupport, lakini mimi mwenyewe nilipokuwa nikienda kucheza nikipata pesa nasaidia.
Kupitia netball
Netball hii.
ukajilipia ada.
Yes.
Sema kweli.
Kweli kabisa.
Jamani, mpenzi wa Tmedia, kama ambavyo unamsikia mrembo hapa anakuambia kupitia mchezo huu wa netball aliweza kujilipia ada na akaweza kumaliza shule, na ana neno kubwa sana la kusema kupitia mchezo huu. Lakini pia anaomba taasisi mbalimbali, serikali yoyote ambaye unaweza kufanya chochote kile ili kuweza kusaidia mchezo huu wa netball uweze kusonga mbele. Na nakusii mtazamaji, kuna watu mna uwezo, kuna watu mnaweza mkafanya vitu vikubwa sana kwa chochote kile. Kuna namna ambavyo watu mnatoa michango mikubwa kwenye maharusi, kuna vitu vingi mnavifanya. Mnaweza mkafanya kitu kupitia mabinti hao. Kuna mabinti wako mitaani hawana cha kufanya lakini wana vipaji. Kuna mabinti wako tunawaona wanazurura tu lakini wanapenda sana mchezo huu wa netball. Mimi ni wasii wapenzi watazamaji wa tmedia, wa mataasisi mbalimbali, makampuni mbalimbali, mimi nakuombeni, naombeni, mimi mwenyewe ni mmoja kati ya wadada ambao wanapenda sana mchezo huu wa netball na michezo mbalimbali, muweze kutusaidia tuweze kuinuka na mchezo huu wa netball uweze kutupa heshima wadada. Asante. Bado naendelea kuongea na watu wengine, utaweza kujua mengi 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 yanayoendelea.
Hivi vya Jangwani.